Wakati baraka zako zitakapoanza kuonekana, kuna namna adui atavizia. Kwa nini atavizia? Kwa sababu kuna namna ataona hatua za kwenda mbele, na kwa kuwa hataki kuona ukienda mbele, atapanga mambo ya kuvizia ili kuharibu kwa namna usivyojua. Lakini pia kuna wengine tayari maadui wanawavizia au wamewavizia na wanafanya hila kwa siri bila wewe kujua. Wanachotafuta ni nini? Ni kutekeleza mawazo yao ambavyo mtu mwingine hawezi kutambua. Kuna maadui ambao wako dhahiri na kuna maadui ambao ni wasiri. Maadui hao waliojificha wanaweza kuwa watu, zinaweza zikawa roho, yanaweza yakawa ni magonjwa, zinaweza zikawa ni hila za adui kwa namna mbalimbali alizoziweka kama aina fulani ya mtego ili kuharibu kwa ghafla, kuharibu kwa namna ambavyo mtu hawezi kuelewa. Na haya yanapofanyika, yanafanyika kwa kumaanisha. Elewa wazi kwamba adui aliyejificha kwa namna yoyote huwa hana mpango wa kutaka kujulikana, huwa hana mpango wa kutaka watu wajue njama ovu alionayo. Adui aliyejificha mara nyingi hutamani kuharibu kwa namna ambavyo watu wengine hawatadhani kwamba ni yeye. Na ndio maana wakati mwingine maadui hao waliojificha huwa ni watu ambao tunawaamini sana, au huwa ni vitu ambavyo tumezoea kuvifanya siku zote, lakini kwa namna tunavyojua au kwa namna tusivyojua huwa vinageuka kuwa mtego au tanzi ya kunasa hatua zetu za kufanikiwa.